Na kwa umri ule mtoto ilibidi nimsaidie shilingi 1,000.
Anajua kwamba yeye anaosha vyombo kila siku, ndio maana anaondoka, au bibi yake mkali, ndio maana anaondoka.
Lakini hatuna ushahidi, wewe huna ushahidi kwa yule bibi.
Ilikuwa ni ngumu sana kumtambua kwa sababu kwa ni usiku.
Tulimuita akakimbia.
Mwingine anakuja anakuambia mimi bibi yangu ananinyanyasa. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia serikali iliangalie sana. Kiombo tuna changamoto ya mapito magumu kwa watoto. Mimi nimeolewa lakini nimeachika.
Unamjua Mwanaisha?
Ndiyo.
Mara mwisho umemwona lini?
Ilikuwa Alhamisi.
Mlikuwa wapi?
Bondeni.
Mnafanya nini?
Tunaogelea.
Shule mlitoka saa ngapi na bondeni mlienda saa ngapi?
Alhamisi sisi hapa tunatokaga kipindi cha dini, tunavotoka sisi tukaondoka, tukaenda kuogelea. Tulivyoenda tukaogelea, ikafika saa 7 tukaendelea tena kuogelea, tukamuuliza kuna mkaka akapita akasema hivi, tukamuuliza sasa hivi saa ngapi, akasema sasa hivi saa 8. Tukaendelea kuogelea, nikamwambia mwana ondoka nyumbani, mimi naondoka. Akaendelea kuogelea, mimi nikaondoka.
Kwa ulimwacha kwenye kuogelea?
Na wenzake.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa 8.
Mwanaisha rafiki yake ni nani wewe?
Ndio, na wengine wapo.
Ni mara ngapi mnaendaga kuogelea? Hiyo ndio ilikuwa ni mara yenu ya kwanza?
Ndio.
Mara yenu ya kwanza?
Ndio.
Ehe, na baada ya kuogelea ukaondoka, ulimwona tena Mwanaisha hadi leo?
Nilimuona tulivyoenda tena kumtafuta. Ilikuwa Ijumaa.
Mlimuona Ijumaa? Mlimuona wapi?
Ng'ambo ya bonde.
Wapi? Huku huku?
Ndio.
Mlivyomuona mkamwambia nini?
Tulimuita akakimbia.
Ile siku ambayo ndo alikuwa ametoka kuogelea akarudi nyumbani, ndo kesho yake ukamuona?
Ndio.
Alikuwa amevaa nini?
Alikuwa amevaa dera na ndara. Tulimwangalia tu akakimbia.
Mkikaaga anakuambiaga nini? Labda kuhusu nyumbani au kule Musoma kwa baba yake?
Yeye anatuambiaga anapewaga makazi mengi kwa bibi yake huku nyumbani. Siku nyingine anasema muda mwingine akipigwa anakasirika, bibi yake anamtesa. Mimi naambiaga mbona bibi yako anahitaji afanye kazi kila siku, wewe hapo unamwambia bibi yako wakati hajafanya hicho. Akisema hujakaa pale kwa sababu ushahama. Ndio akaniambia hivyo, nikamwambia haya.
Unahisi sababu ya yeye kuondoka ni hivyo kuteswa?
Anajua kwamba yeye anaosha vyombo kila siku. Ndio maana anaondoka, au bibi yake mkali, ndio maana anaondokaga.
Anamchapaga.
Akifanya kosa akimchapa anakasirika, lakini haonyeshi ukasiriko wake. Ananiambia mimi, naambia usiseme hivyo, bibi yako anakulea. Yeye anasema bibi yake anamchapa hadi masikioni, anamuumiza.
Anamchapa hadi masikioni.
Lakini alisema eti kuna alama, nilivyomwangalia hamna alama.
Lakini Mwanaisha alikuwa ni mtoto mzuri tu, mpole. Sio mgomvi.
Ndio, alikuwa mpole. Alikuwa anafanya kazi kwa bibi yake. Alichokuwa anafanya.
Jina naitwa Joseph Bosco. Ni mkazi wa Kiombo. Ndio. Kwa mara ya mwisho huyu kijana nilionana naye ilikuwa ni tarehe 2 Novemba saa 4 kama dakika 45 usiku. Na alikuwa anahitaji msaada kwenda Gongo la Mboto. Of course nilimfananisha kama ninamfahamu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kumtambua kwa sababu kwa ni usiku. Alikuwa anahitaji tu msaada wa shilingi 1,000.
Kwenda Gongo la Mboto. Basi kwa sababu ni kwa muda ule ulikuwa ni siku mvua ilikuwa imenyesha sana, na kwa umri ule mtoto ilibidi nimsaidie shilingi 1000 akaweza kuondoka. Sasa kumbe ilikuwa nikapotea mtaani kwetu hapa.
Hata hukumuoji na wala hukuwahi kumuona zaidi ya siku ambayo umemuona?
Ilikuwa ni siku hiyo hiyo, na nilijaribu kumuhoji akasema kapotea. Alikuja huko kwa bibi yake, ametokea Gongo la Mboto. Umeona? Katika hali ya kumuhoji akasema anahitaji nauli ya shilingi 1000 ili aweze kurudi alipotoka. Basi niliweza kumsaidia shilingi 1000 ile akaweza kuondoka.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, tupo Kiombo Nyantila, tumekuja kwenye familia ya Mwanaisha ambaye amepotea tarehe 1 mwezi wa 11, na mpaka leo hii familia imebaki na sintofahamu kwa sababu haujulikani yuko wapi, na kumekuwa tu kuna taarifa ameonekana huku, ameonekana huku, ameonekana huku, lakini familia bado haijampata mtoto huyu ambaye anaitwa Mwanaisha mwenye umri wa miaka 10.
Kwa jina ninaitwa Spelina Linus Kisumbe. Mimi ni mzazi na pia ni kiongozi, ni katibu wa UWT tawi la Kiombo. Tumepokea taarifa ya kupotelewa na huyu mtoto. Huyu mtoto alikuwa ni mgeni wa darasa la 5. Tumepata taarifa hii, tumesikitika sana. Lakini tukitazama changamoto ambazo pia watoto wanazipitia pamoja na mahusiano ya ndoa. Ninazungumza hivi nikiwa kama mzazi, changamoto wanazopata watoto ni kubwa, ni kubwa mno. Lakini nitoe tu taarifa au huzuni kwamba kutokana na mazingira pia ya shuleni yamekuwa sio rafiki. Leo tumepata taarifa ya kupotelewa na huyu mtoto, lakini kuna changamoto kubwa ambazo wanapata watoto hapa shuleni: kubakwa, uzululaji, pia na kuvuta bangi. Hilo hawajaliona, lakini ni changamoto kubwa. Na hii taarifa ambayo tunapata kupotelewa na huyu mtoto, hatujui sasa kapotea katika mazingira gani. Huenda ni pamoja na kukutana na hizi changamoto za uvutaji bangi, kakutana na uvuta bangi, kwa sababu hata watoto wa shule pia wanavuta bangi. Alafu na kitu kingine ambacho tunakiangalia kwamba hata katika mahusiano ya ndoa, unaona, huyu mtoto ni kweli alikuwa anakaa na bibi yake, lakini hatujui kwamba taarifa mpaka kafikia kufika kwa bibi yake kule alikotokea kulikuwa kuna changamoto gani. Nikiwa kama kiongozi, niwaombe tu waandishi wa habari kwamba mngechunguza zaidi kwamba mahusiano ya familia kule alikotoka mtoto mpaka kafikia kwa bibi yake wamepitia changamoto gani. Unaona, tukiangalia kitu kingine, mahusiano kati ya bibi na wale wazazi yalikuwa vipi? Unaona, kwa sababu tunaangalia watoto, si wengine tunashinda hapa kwenye biashara. Wakati mwingine mtoto anakuja hapa ananungunika nyumbani hajala, mwingine anakuja anakuambia mimi bibi yangu ananinyanyasa. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia serikali iliangalie sana. Kiombo tuna changamoto ya mapito magumu kwa watoto. Hapa tulipo tunazungumzia habari ya tukio lililotokea la mwanafunzi. Na tunapozungumzia habari ya kupotelewa na mwanafunzi, tunazungumzia, tunaingizia kabisa na habari za familia. Lakini leo tupo kwenye habari ya watoto wa shule. Tunasema kwamba matukio yanayokuwepo hapa shuleni ni matukio ambayo yanatupa hata wakati mgumu kama wazazi. Umenielewa? Kuna watoto tunaona kabisa wanavuta bangi, lakini pia angalieni kama waandishi wa habari, angalieni mazingira ya shuleni. Shule haina ukuta, kwa hiyo hata mtoto akiondoka sio rahisi mwalimu kujua.
Mtoto huyo hajapotelea shule, kapotea kwa bibi yake, alitoka shule akaenda na wenzie kuogelea, akarudi nyumbani akaambiwa afue, akaamua kutoroka.
Sawa. Hayo ni tunazungumza wewe na mimi mzazi, lakini hatuna ushahidi, wewe huna ushahidi kwa yule bibi kwa yale aliyozungumza. Tunarudi kule kule kwamba kuna changamoto hata kwenye ndoa. Tuangalie ni namna gani mtoto aliondokea mazingira hayo. Lakini nataka nikwambie mazingira yanafanya hata watoto mazingira tulionayo yanafanya hata ulinzi wa walimu kwa watoto unakuwa ni mgumu. Serikali ijue kabisa ili kutatua na tatizo la kupotea watoto, iangalie miundombinu ya shule. Kwa mfano hapa kungekuwa kuna fence, mtoto kutoka lazima ajue, mwalimu atajua tu. Unaona? Na ni rahisi mzazi kumhoji mwalimu, mwanangu alitokaje muda ambao sio wa shule. Umenielewa? Lakini na hilo swala la kupotea mazingira, tunarudi kule kule Kwenye mahusiano ya ndoa, hilo nalo mkaliangalia. Ndoa, wazazi wamekuwa ni, yani wako bize. Umenielewa vizuri? Tuko bize wazazi na kutafuta. Na tunatafuta hivyo kwa sababu wanaume sasa hivi wametufanya tu wanawake tumekuwa kama mabondia. Umenielewa? Muda wote tunazunguka huko. Kwa hiyo taarifa ipeleke vizuri.
Kwa hiyo wanaume siku hizi wamekuwa wapi hela wanawake?
Hilo namba niliweke wazi kwamba wanaume sasa hivi tuseme sijui na ugumu wa maisha, tunavyosema ugumu wa maisha. Lakini mwanamke tunataka tuwasaidie waume zetu kutafuta. Lakini baada ya kuwasaidia waume zetu, tumewasaidia wanaume sasa wakaoe na wanawake wengine, kwa sababu wanawake tumekuwa tumekijituma sana ili mradi familia isifanyeje, isiumie. Lakini vile tunavyosema tunawasaidia waume zetu, kumbe tunawasaidia waume zetu wakaoe wanawake wengine. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto. Mtoto anaaga, ninaenda kwa nani? Kwa baba. Akitoka kwa baba ninaenda kwa mama. Hapa katikati unaamini vipi kama kaenda kwa baba au kaenda kwa nani? Kwa mama. Kwa hiyo hiyo swala la ndoa limekuwa ni changamoto kubwa. Watoto wetu watapotea, watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanavuta bangi. Lakini kwa ombi la serikali tunaomba shule ikifanyiwa service ukuta, maisha yataenda vizuri.
Wewe umeolewa, uko kwenye ndoa?
Mimi nimeolewa lakini nimeachika. Kwa sababu ndo hivyo, nilimsaidia mume wangu, tunasaidiana kimaisha, lakini namsaidia mume wangu akaoa mwanamke mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.